Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda TV? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa upo hai. Ni wengi walitamani kuiona siku kama ya leo na walitamani kupata neno tamu na jambo zuri kama haya ninayokupatia, lakini hawakufanikiwa kuyapata. Mpendwa, leo nitapenda kushirikiana na wewe. Kwa nini wazee wa zamani waliishi miaka mingi ukilinganisha na wazee au vijana wa sasa? Mwenyezi Mungu hakuumba mtu afe akiwa mtoto mdogo au akiwa kijana mdogo. Na ndio maana hata katika Biblia imeandikwa kwamba mtu anaweza kuishi, kipindi cha watu wanaweza kuishi hadi miaka 1000, lakini kadri ya siku zinavyoenda ilipunguzwa mpaka ikafikia miaka 70. Lakini kwa nini watu hawafikishi hiyo miaka 70? Ni vipi vimekuwa vikisababisha? Wazee wa zamani walikuwa wakifikisha miaka 100, 105, lakini kwa sasa ni nadra sana na ni wachache wanaweza kufikisha miaka 100 au zaidi. Leo tutakwenda kuona mambo machache ambayo yamepelekea hali hiyo. Jambo la kwanza ni utandawazi na teknolojia. Nadhani wewe mwenyewe unaona jinsi teknolojia ilivyobadilika, utandawazi ulivyosambaa. Kuna kompyuta, kuna simu, kuna TV, kuna vyombo vya kisasa vingi ambavyo tunavitumia, ambavyo moja kwa moja vinatuletea athari. Mfano, huenda una kompyuta yako au una simu yako au una televisheni yako au huenda una kifaa chochote kile ambacho huwa unatumia muda mrefu kukitazama. Chombo hicho kina madhara, ukikitumia kwa muda mrefu utakuta tatizo la kichwa, macho haviishi. Sababu mojawapo hiyo, utandawazi na teknolojia. Lakini pia vyakula. Wazee wa zamani vyakula walivyokula ilikuwa natural. Walikula vyakula ambavyo havina kemikali sana kama sisi. Hawakupendelea chipsi, hawakunywa soda sana, walikunywa natural. Mfano kwa kwetu Kigoma, walikunywa make ambayo ni juisi inayotokana na ndizi. Lakini pia wengine walikunywa kayoga, pombe ya asili ambayo ile haina kemikali. Lakini sasa kuna bia, kuna vitoko, sijui kuna nini. Hivyo vimepelekea watu kupunguza umri wao wa kuishi. Lakini pia wazee wa zamani walifanya kazi ngumu. Kufanya kazi ngumu kunafanya mwili wako uwe strong. Unaepusha magonjwa mbalimbali kama pressure, mafuta hayataganda mwilini. Kwa kutokana na kwamba mafuta hayataganda mwilini, unakuwa umejiimarishia kinga ya mwili wako. Lakini vijana wa sasa tumekuwa wagumu au wavivu wa kufanya kazi ngumu ngumu. Watu wengi tunafanya kazi rahisi rahisi, aidha ofisini au simple simple tu. Wazee wa zamani walikuwa wanaweza kutembea kilomita 5, lakini kwa sasa ni vijana wachache au ni watu wachache wenye uwezo wa kutembea kilomita 5. Ndio maana wazee wa zamani waliishi muda mrefu, lakini sisi tunaishi muda mchache. Lakini pia wazee wa zamani hawakuwa na msongo wa mawazo. Watu wengi wa sasa, hata mtoto mdogo unamkuta na msongo wa mawazo kutokana na maisha, tamaa, akiona marafiki zake wana hivi, akiona hivi. Kwa yani kutokana na hali hiyo imefanya umri wa kuishi kwa sisi uweze kuwa kidogo tofauti ukilinganisha na wao wa zamani. Tumekuwa na msongo wa mawazo ambao umepelekea pressure, madonda ya tumbo na vitu vingine vingi. Wazee wa zamani hawakuwa na mawazo mengi. Walikuwa wanawaza kula, kulala, nyumba zilikuwa za kawaida, walikuwa wanaishi kwa ushirikiano, walikuwa wanaishi ki community, walikuwa wanaishi kijamaa. Lakini kwa sasa kila mtu yuko busy kumpiku rafiki yake au mwenzake. Lakini pia wazee wa zamani namna walivyofanya mapenzi ni tofauti na sasa. Vijana wa sasa watafanya vurugu kibao. Yaani watafanya staili za ajabu ajabu ambapo wazee walikuwa hawana hiyo. Ilikuwa tu ni kushiriki tendo la ndoa, hakuna haja ya kushika sikio wala nywele wala nini. Hiyo ilikuwa no, ilikuwa tu kawaida. Ndio maana hawakupoteza nguvu nyingi katika kufanya tendo la ndoa. Lakini pia aina ya dawa walizotumia. Wazee wetu wa zamani mtu alikuwa akiugua kichwa anakimbia anachimba mzizi anajitibia, akiugua tumbo anaenda anachuma majani anafikisha Anajitibia. Lakini kwa sasa mtu ukiugua moja kwa moja utakimbilia paracetamol, dawa tatu au Mifpen. Hivyo vina madhara sana kwa sababu vimetumia chemical sana. Ndio maana tunaona watu wengi kufikisha miaka 70 ni nadra sana. Lakini pia katika mfumo wa uzalishaji wa vyakula, kilimo, hawakutumia sana mbolea, hawakutumia viuatilifu, walilima natural. Nyanya, kuna vile vinyanya vidogo vinaitwa kabwibu kwa kule kwetu Kigoma. Vile ndivyo walikuwa wakivitumia. Yaani unapika maharage, unaviweka vile vinyanya, hakuna haja ya mafuta wala nini. Au mafuta anatumia mafuta ya mawese, au mafuta ya nguruwe, au mafuta ya ng'ombe, au mafuta ya karanga. Hakuna haja ya mafuta yenye kemikali. Ndio maana waliishi muda mrefu, lakini sisi tunaishi muda mfupi. Lakini pia aina ya usafiri waliotumia wazee wa zamani walikuwa hawana movement sana. Kama ilikuwa ni movement, walikuwa wanatumia treni. Nadhani kila mtu anafahamu treni haina ajali. Lakini kwa sasa kuna bodaboda, kuna magari, sijui kuna nini, vurugu kibao. Ndio maana saizi watu wengi tunakufa kwa ajali, watu wengi wanakufa kwa ajali. Kwa mtu hafikishi miaka 70. Hizo ndizo sababu kuu ambazo zinatofautisha kutoka kizazi cha zamani na kizazi chetu. Ni vigumu sana kufikisha miaka 70. Ukifikisha ni kwa neema ya Mungu tu. Watu wengi wanaishia miaka 50, 60, akienda sana 70. Salute kwako na kuomba usubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kupata mambo matamu ambayo yataweza kufungua akili yako na yatakayoweza kukusaidia uweze kuepuka baadhi ya matatizo ambayo unaweza kuepuka.